Swali kwema.
Naam, Shabani, asalamu alaykum.
Kwa salam.
Kwema. Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, Mwenyezi Mungu nashukuru.
Shabani, kwa performance hii ndio maana tukakimbia.
Performance ipi?
Hii.
Leo tumecheza na TMA, timu ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo unavyokuja ndio tunacheza na wewe. Kwani mpira tunacheza leo ndio tumecheza dhidi ya Constantine? Sisi tunacheza kutokana na mtu anavyokuja na ndio tunavyompokea. Kwa hiyo si kwa sababu leo tumepata pointi 3, hayo mengine kama mnaona performance mbovu hiyo la kwenu nyinyi. Leo ilikuwa ni kushinda kwenda hatua inayofuata. Ukishinda leo haihesabiki magoli, haihesabiki pointi, haihesabiki zaidi ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo si kwetu haina pressure.
Kwa hiyo kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, Chamou Karaboue na Dube pale.
Wachezaji wetu wamecheza vizuri. Usifananishe mchezaji wa Simba na mchezaji wa timu ya ovyo. Wewe unafananisha timu ya wauni na timu yetu.
Timu ya wauni tena
Sasa Dube si acheza timu ya wauni. Wewe unamwona anacheza timu gani?
ya wananchi.
Timu ya wauni, sisi tufananishie timu zina wauni bwana. Wewe kuna kiongozi lakini timamu atapeleka sijui basi kwenye uwanja wetu. Kiongozi atatuma wale watu wa ovyo wauni waenda kuzoea timu zifanye mazoezi. Usiniulize habari za watu wauni, tuzungumze mechi ya leo.
Rotation leo imeonekana Shabani.
Timu yetu iko vizuri, wachezaji wamecheza vizuri na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumaliza mechi salama. Tuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Inshallah tutapata matokeo na ndio nia yetu ili tupate matokeo.
Leo Mutale kakiwasha leo.
Kacheza, lakini hata kama kuna watu wengi wanambeza. Unajua kwenye mpira hata wakina Messi kuna time wanakuwa wanakosea, wasimhukumu sana. Mutale ni katika wanajeshi wetu 30 ambao tumewasajili na bado ana mkataba na sisi, kwa hiyo bado lazima tumpe support. Kuna siku nyingine atatufurahisha, atafunga goli na watu tutafurahia. Kwa hiyo Joshua Mutale mimi sina pressure naye, najua kuna siku atacheza vizuri.
No Che Malone, no Kamala Pinpin, no problem.
Timu ile timu ya FA.
Ile kumbe ile FA.
Tu, yani ile ndio timu ya FA. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Na umemuona Ali Salim Katoro katoka na clean sheet yake.
Kumbe mna vikosi viwili.
Hatuna wasiwasi na hilo.
Sasa mna vikosi viwili sasa.
Tuna vikosi viwili toka muda mrefu sasa hivi. Na ndio maana unakuta wachezaji wetu wote sawa kabisa, kwa sababu leo tukiwa tuna kikosi kipana ndio maana unakuta sio wachezaji wote wanacheza. Lakini mtu anatoka kwenye harusi anacheza, mtu kafiwa na baba yake anachezeshwa, hatari.
Na wanapata goli nyingi leo.
Kikosi kidogo sasa si magoli ya mipango. Si umeona leo tulikuwa tunapambana nao nguvu.
Goli chache.
Kuna muda tuliwaachia TMA wacheze kwa sababu na wao wajione na wao binadamu kwenye mpira wamo. Lakini tungetaka wasingegusa, lakini tumewaachia.
Ila watu wanabeza magoli leo. Leo tumia hata mkono kwa maandalizi mliowafanya.
Hatua hii hata kama tungeshinda goli moja, ni unatoka hatua hii unakwenda hatua nyingine. Kwa hiyo magoli hayana faida kwenye hatua hizi. Kuna sehemu kutakuwa na magoli yatakuwa na faida, atafunga magoli mengi. Lakini kwenye hatua hii magoli hayana faida. Kwa hiyo funge magoli mengi unamfaidisha nani sasa kwenye hatua hii?
Mechi inayofuata dhidi ya Dodoma.
Si Dodoma hajawahi kutufunga. Na tunahitaji pointi 3 kutoka kwake. Kwa hiyo leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, na nimpongeze mwalimu Fadlu kamaliza mechi vizuri. Wachezaji wake ambao wanaona hawa ni wanajeshi wa kupambania kawaweka nje, lakini mechi yetu ya Dodoma inshallah tutaona wakina Che Malone Fondoh, wakina Pinpin Camara na tutapata matokeo. Na nia yetu Dodoma toto la jamaa. Kwa hiyo lazima
Dodoma.
ile nao toto lao.
Toto la nani yule Shabani?
Si toto lao. Lile nao toto lao. Kwa hiyo sisi tutapata matokeo na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutaongeza pointi 3 dhidi ya Dodoma.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana. Yanga usinitajie timu ya wauni bwana. Yaani wewe sikiza nikwambie, mimi sitaki uniulize habari za timu ya wauni. Yanga ni timu ya wahuni. Usinitajie watu wa wahuni bwana. Ikifika wakati na ndio niulize hao wahuni. Sasa hivi achana nao. Wanasubiri adhabu yao TFF.
Kumbe wana adhabu wale.
Wana adhabu yao TFF.
Sio nyie.
Sasa wamefanya utumbo. Sasa sisi unatupa adhabu ya nini? Wachezaji wao nini watu wao si hao wauni. Ndio wamezuia msafara wetu, kwa hiyo timu yao ya wauni.
Wanasema wenyewe wako maamuzi yako wenyewe wako sahihi.
Kwa sababu ya akili zao ndio maana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo.
Kwa hiyo wenyewe ndo wanapigwa bani.
Sisi na ndio tulikuwa tuna haki ya mpira wa nchi hii. Na ndio maana jahazi la nchi hii tunabeba sisi. Sasa unanitajia si Yanga, Yanga anamjua nani? Usinitajie wauni bwana.
Okay, shukrani.
Achana na wauni bwana.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.